Na kwingineko, mtazamaji, idara ya biashara imeangaziwa kwa kutumia kiasi kisichopungua shilingi milioni 1 kwa shughuli za utoaji nakala za afisi ya waziri. Kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusu uhasibu wa umma ilimtaka katibu wa idara hiyo Regina Ombam kuelezea thamani ya pesa zilizotumika katika utoaji wa samani, vifaa vya kuandika na malipo ya nauli za ndege kwa ajili ya afisi ya waziri husika. Wakati huo, kamati hiyo ilimkemea katibu wa kuhimiza uwekezaji Abubakar Hassan kwa kile walichokitaja kuwa kutokuwa makini katika kujibu maswali yaliyoulizwa katika kamati hiyo.
So there is one that has got 69 million and another one that has got 70 million. And now they are referring to the other one of 70 million. They forgot that they gave the auditor the 69 one. Because where is that figure coming from, the 70 million? And here it's 69 million.
I don't understand, Chair, how such an error can be committed, because it should have been detected by the examiner before that voucher even moves for signing to the accountant. If it misses the examination stage, then the internal auditor should have detected it, because he looks at the voucher before it is paid.
It was not brought to my attention that was,
When you say you got clean report and the audit queries are here, you have repeated that statement now 3 times.
Chair, Chair, this, okay, with due respect, I thought they are not queries, they are just concerns.
Yes.
Which
Are you sure, my brother? What are you saying?
Probably before you come back, you must spare time to read the audit report to understand the issue. The account of says is not your colleagues. So if you have to reprimand or take any sanction, will be against you, not your colleagues.